Hapana, siwezi wifi. Jafari kafanya upuuzi mkubwa sana kwangu. Na muangaliaje wifi?
Niulize tu anti na kusikiliza.
Hivi Jafari ulimpenda kwa dhati au kutoka moyoni kabisa?
Jafari anakupenda sana Aisha. Na una nafasi nzuri sana ya kutengeneza mahusiano yako.
Hapana mama. Yashaisha mimi na Jafari.
Yaani mpaka mimi kiukweli naiogopa hiyo ndoa. Aisha ametoka na kila mtu katika hii familia.
Huu mpango kwako tuna seti tu, wala hata sio kweli.
Hebu ukumbuke, Jafari amekupa talaka kwa matendo yako.
Kwa hiyo ina maana anti nikikataa kuolewa na Nalimi ndo mtanirudisha kinguvu kwa Malcolm au? Mainda, binafsi mimi nampenda Jafari. Lakini amenipa talaka 3 Mainda.
Kwani kuna yapi yanaendelea kwa sasa?
Aisha, ni kweli?
Ndiyo, na ndio maana alitaka kutoroka. Yote hii ni aibu.
Kweli mimi fungu la kukosa. Jitihada zote hizo Aisha.
Aisha ni mshenzi sana Jafari. Hukuoa mwanamke wa chaguo lako.
Usijali mwanangu, utapata mke bora tu. Achana na hiyo jitu.
Shida moyo wangu mama uko kwa Aisha.
Haya, Aisha mwenyewe ndio huyu sasa. Hata Malcolm hapo ana makosa.
Makosa yameletwa na huyu huyu Aisha. Yaani ukimwangalia sura yake na matendo ni vitu tofauti. Ni vipi?
Mwache. Acha udhaifu kwa mwanamke ambaye sio fungu lako.
Hivi hii familia ina mkosi gani jamani?
Wifi, sio mkosi, ni laana.
Oh. Yaani Mainda ndugu yangu, hii nyumba hata magereza ina afadhali kwa kweli.
Yaani mimi ndo naondoka zangu hivi kama ifuatavyo. Wewe endelea kuwachekea.
Hapana Mainda, wananizuia eti kisa mimi nina mimba.
Sasa Aisha, ukiendelea kukaa hapa, hiyo mimba ndo itafanya nini jamani? Mbona haya mambo ya ajabu haya?
Yaani Mainda hujui tu, najuta mimi. Basi tu.
Kwani huyo Jafari mwenyewe anasemaje?
Sasa Jafari atasema nini? Jafari ananipenda. Na macho yake yanaonyesha kabisa kama ananipenda. Na yupo tayari kufanya lolote kwa ajili yangu.
Aisha, cha kukushauri, tumia kimvuli chake, mambo yaende sawa. Unajua nini? Yeye ndo mtetezi wako aliyobakia.
Ila kama umeongea kweli Mainda, ngoja nifanye basi hivyo.
Mimi naondoka, maana Aika ndo harudi tena hapa.
Shangazi, yani mimi sikubaliani na wewe kabisa yani. Kumzuia Aisha akae hapa? Hem, naomba mwache aende.
Wewe ni kama nani unaongea hapa?
Kama mume wake shangazi, na mimi ndio mwenye sauti ya mwisho kwake.
Jafari, usinichekeshe bwana. Sema hivi, aliyekuwa mume wake.
Vyovyote vile shangazi, ila naomba Aisha aondoke na mimi. Hata mimi pia naondoka kwa sababu mimi sio damu yenu.
Oh.
Unachokitaka ni kuondoka naye, sio? Leo hii ndo najua hapo sio kwenu. Huu umechache leo mwanangu.
Shangazi, yani usitake kujua upande wangu wa pili.
Unasema uwe na adabu. Unajua unaongea na nani? Kuwa na adabu, mpumbavu mkubwa. Mimi sio mtoto wa mwenzio.
Haitonizuia kuondoka mimi wala Aisha.
Jafari, wewe naomba uondoke. Lakini Aisha hawezi kuondoka hapa hata mara moja. Na usijaribu kufanya huo mchezo mchafu. Utakugharimu.
Sasa nitaishi hivi hadi lini Auntie Elena? Hii sio sawa kabisa unajua.
Uhuru umeupoteza mwenyewe. Na ninahakikisha nitakulinda, hakuna kutoka hapa, kutoka kokote kule.
Sio sawa Auntie Elena. Sasa nikitaka kuoga au kufanya haja zangu inakuwaje?
Mimi niko hapa. Sawa. Nikishindwa mimi nitakutafutia dada wa kazi ya kusaidia.
Yaani sikutegemea kabisa kama ungenifikisha huku kiukweli auntie. Mimi sina baya lolote lile nililofanya kwako shangazi, eh?
Umepoteza uaminifu kwangu. Na hilo unalijua. Mimi niko fair kabisa kwako. Ila umevunja huo uaminifu.
Auntie, nakuomba tu unipe uhuru wangu. Na kuahidi sitatoroka mimi hapa.
Aisha, wasiwasi ndo akili. Jaki mpaka sasa hivi yuko jela. Malko ndo hivyo. Sitaki kusema. Mtu pekee ninayemtegemea katika kumbukumbu yangu ni huyo mjukuu wangu anayekuja. Bas. Aisha, hata ulie machozi ya damu, nakwambia hivi, hapa hutoki. Utabaki hapa hapa kwa ujinga wako.
Unawaza nini kwani?
Aisha mama, sina mtu mwingine yoyote anayesumbua akili yangu.
Wewe, Aisha sio wako tena. Ulimpa talaka akaivuruga familia yako, na sasa na mimba ya Malcolm.
Lakini kwa nini shangazi anamzuia asiondoke hapa? Mbona mimi nimekubaliana na kila kitu mama?
Shangazi yako hawezi kumruhusu Aisha hata siku moja atoke hapa.
Kwa nini mama? Na kuna jambo gani mpaka amzuie?
Jafari, mtoto ndio shida. Kwa hiyo wewe sahau kuhusu Aisha.
Mbona hiyo ni nyepesi? Akijifungua tunamletea mtoto wake. Mimi sio familia yenu tena. Na hapa mimi sio kwetu.
Na Aisha sio mkeo. Jafari, jiandae twende. Sawa?
Yaani mama, bila Aisha sitoi mguu wangu hapa.
Shangazi, mimi siwezi kula hadi Jafari aje hapa.
Aisha, kula hichi chakula. Hujala tangu asubuhi. Niambie ukipata matatizo hapo.
Shangazi, mimi ndio naumia. Eh? Wewe inakuhusu nini?
Kwa sababu ujue una mjukuu wangu tumboni. Ndo sababu.
Na kwa nini hujali sasa hivi lakini?
Naomba ule haraka.
Niiteni Jafari, mimi nina mazungumzo naye.
Hutomuona mtu yoyote hapa nyumbani zaidi yangu mimi. Naomba uelewe hivyo, sawa?
Haya ni mateso lakini anti. Eh?
Najua haya ni mateso. Na najua sikutendei haki. Ila ujinga umeuleta mwenyewe hapa nyumbani.
Samahani Aunty Elena, lakini nitajirekebisha.
Hebu kula kwanza. Nitakufikiria. Aisha. Kula. Haya tuongee. Maana umeniita. Nilikuwa namwandalia Aisha chakula hapa mara moja.
Ninaombi wifi, nakuomba sana.
Nakusikiliza.
Jafari hayupo katika hali nzuri. Hadi mimi mwenyewe namuonea huruma. Hebu mwachie Aisha wifi. Yawezekana nikawa nakukwaza, lakini msimtenge Jafari, anajisikia vibaya sana.
Nyota. Nani anamtenga Jafari hapa? Sikiliza. Mimi nampigania mjukuu wangu tu hapa. Akizaa ruksa kuondoka.
Basi mpe uhuru wake wa kawaida.
Atoroke sio? Wewe si ndio umemfuma huko nje anaenda kutoroka.
Wifi, nitampa uangalizi mzuri. Niamini mimi basi.
Sikiliza Nyota. Sina ninayemwamini hapa sasa hivi. Nitamwangalia mimi mwenyewe.
Sawa, sina la ziada. Ila sidhani kama Jafari angekuwa mtoto wa Nyota. Unafikiri ungefanya hivi hivi?
Nini maana ya kusema hivyo? Nyota, msinitibue. Naomba mniache na Aisha hapa. Sawa?
Nitafanyaje mimi? Niondoke jamani. Mbona mambo yamekuwa magumu hivi?
Aisha, umeamkaje? Na vipi hali yako?
Sasa hata nikisema naumwa utanipa msaada gani?
Mimi mwenyewe ni nesi, nitakuhudumia. Haujaambiwa kazi yangu hapo awali?
Najua na niliambiwa pia.
Vizuri sana. Na hivyo uko kwenye mikono salama kabisa, usijali.
Nahitaji kuonana na Malcolm.
Una shida naye gani?
Anti, kwani kila mimi ninapotaka kuonana na Malcolm mpaka nikwambie?
Kwa sasa mimi ndo mwakilishi wake. Sasa naomba uongee na mimi.
Lakini anti, vitu vingine ni binafsi.
Kunywa chai, alafu nitakutengenezea uji.
Siku nitakayotoka humu ndani nitakufa na mtu. Heri niende jela tu.
Shikamoo mama.
Inavyoonekana kabisa hujalala hata kidogo. Unatakiwa upumzike.
Napata wapi usingizi mama yangu? Aisha hana tofauti na mateka.
Wewe, shangazi yako akikusikia utatengeneza vita naye.
Yaani mama, kwa hapa nilipofikia sina ninayemuogopa. Simuogopi yeye wala mtu yoyote.
Lakini kuna kitu najiuliza sana. Ilikuwaje hadi ukaja huku? Mbona mlikuwa mkiishi kwa amani sana?
Mama, shida sikuwa mimi, ni Aisha huyo. Nahisi maisha ya ufukara hakutaka kabisa.
Lakini wewe ndio kichwa cha familia. Hukutakiwa Aisha awe na maamuzi kukuzidi.
Mama, nilimpenda sana mke wangu mpaka nikajisahau kama mimi nataka niwe head.
Natamani ningekuwa na uwezo, ningerudisha siku nyuma mwanangu.
Mama, lijalo litabiriki lakini. Kwa hiyo mke wangu ushachoka kukaa hapa, sio?
Sasa kwa nini tuishi hapa na wakati kwenu kuna uwezo mzuri tu?
Ushasema ni kwetu. Kwani wewe huoni aibu kwenda pale nyumbani kuishi?
Sasa hapo aibu ya nini Jafari? Yaani sisi tuzalilike hapa na wakati kwenu maisha yapo.
Hebu nisikilize mke wangu, tuhangaike sisi wenyewe tutapata ya kwetu.
Lini tutapata? Eh? Mimi stori za uongo sizitaki kabisa.
Mke wangu, subira ni jambo la heri siku zote. Mbona hapa kwetu ni pazuri tu mke wangu.
Yaani kwa uzuri sio kweli. Hebu acha kunipa matumaini basi.
Hebu nisikilize mke wangu, wewe vumilia. Ila swala la kwenda kwa baba hapana.
Yaani uendelee kuwa mbishi hivyo hivyo, ila tusije tukalaumiana.
Tusilaumiane na nini yani? Mbona kama mwenzangu unanitisha vile?
Mimi nishamaliza. Usije ukasema sijakwambia.
Aisha, Aisha, hizo dharau sawa? Mimi naongea afu natoka nje.
Jafari, mimi sitaki mahubiri jamani. Hivi upoje wewe? Ah!
Yaani unakosea alafu unaletea mimi jeuri? Aisha, nani alikutuma utoe hii mimba?
Haya basi, chukua vuvuzela, tangaza mtaani kote, Aisha katoa mimba. Au nikusaidie?
Mke wangu, mke wangu, maisha hubadilika. Muhimu ni subra tu.
Hebu sikiliza nikwambie wewe. Eh? Yaani mimi niishi kwa shida hapa, mwanangu naye aje kuishi kwa shida kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekani Jafari.
Yaani huna hata wasiwasi Aisha, ujue. Huna.
Haya, lini atabadilika? Eh? Hebu sikia wewe mwanaume. Usipochukua hatua, nataka talaka yangu.
Kwa nini ulinipendea pesa au? Maana hata sikuelewi.
Utajua mwenyewe. Mimi hapa nishamaliza.
Hili swala siwezi kulifumbia macho kiukweli. Aisha!
Jafari, hebu acha basi hicho unachotaka kukifanya. Ah.
Yaani mwanamke wa ajabu sana wewe. Yaani unikosee alafu kila kitu ambacho nataka nikifanya mimi unanikataza. Una akili kweli wewe?
Ndiyo ninazo na ndio maana umenioa. Si ungebeba chizi huko ukamuoa.
Nisikilize. Hili swala ni lazima nilifikishe kwa wazazi wako. Mimi ni mume wa ndoa.
Kwa hiyo ukishawaambia wazazi wako ndio itakuwaje? Au itakusaidia nini?
Yaani maneno yako unamaanisha nini yani kwa mfano?
Jafari, hebu sikiliza nikwambie. Aisha akishakuwa na msimamo huwaga harudi nyuma. Unajisumbua tu. Wewe kama umenichoka nipe talaka zangu.
Aisha, hivi unajisikia kweli unachokiongea? Yaani wewe unikosee mimi, alafu unaomba talaka.
Ndiyo, sababu mimi ni mzuri. Wewe ukiona cha nini wenzako wanaulizwa watakipata lini baba wewe? Upo?
Kazi ipo kweli kweli.
Kwani unataka kusema nini? Mbona hivyo?
Unajua nakupenda sana Aisha. Na wewe ndio mwanamke wa maisha yangu.
Sio kweli. Ingekuwa unanipenda usingesema maneno kama hayo. Wewe una mwanamke mwingine wewe. Hizo ni sababu tu unatafuta.
Hapana mke wangu. Mimi nakupenda sana na siwezi kutafutia sababu.
Mimi hapa nataka talaka yangu. Yaani ndo hicho tu kilichobakia.
Nisikilize mke wangu. Siwezi. Hilo ni jambo dogo sana kwangu na nitalifanya.
Ukisema hivyo unamaanisha nini sasa?
Sikilize. Wewe jiandae. Alafu enzeni jioni tutaenda. Alafu mimi nitafuata unachokitaka.
Kweli au unanidanganya tu mwenzako?
Hata sasa hivi tunaweza tukaenda.
Hapo ndipo ulipokosea Jafari. Ulimfanya kutawale kwa mawazo yake.
Yaani mama, najuta kwa kila kitu. Yaani sijui nilikuwa mjinga kiasi gani.
Mara mia usingeacha kwenda kwa wazazi wake. Ulikosea hapo tu.
Mama, mimi alinipumbaza. Alafu ni jambo ambalo najuta mpaka leo hii.
Nimekosa hata cha kuongea. Pole sana mwanangu. Na kwa bahati mbaya naondoka hivi karibuni. Sina cha kukusaidia.
Naomba usiniache mama yangu.
Wewe ndo mtetezi uliobakia.
Jafari, mimi naenda mbali sana. Huu ni wakati wako wewe kuwa na mamako Zizi.
Dawa zangu ziko wapi? Lazima nitoe hii mimba kama nilivyoitoa ya Zein.
Ulikuwa unataka kutoa mimba, sio? Na wewe
Haya ni mateso. Kuna haja gani mimi ya kuishi na hii mimba? Na kama naishi humu ndani kama mateka.
umeyataka mwenyewe kuishi hivyo, na kwa upumbavu wako nani atakuamini wewe? Wewe kiboko yako sasa nikuitie Malcolm mwenyewe. Naona hapo ndo utalielewa somo vizuri.
Unahisi naweza kukupa msaada juu ya Aisha?
Ndiyo mama, unaweza kunipa mimi msaada mmoja tu, au mwingine mimi nitajua nafanyaje.
Na kusikiliza? Mbona lako zito hivyo mwanangu?
Nisaidie hivyo tu mamangu, inatosha.
Sitaki kukuahidi sana, ila nitajaribu.
Fanya mamangu, nakuomba usijaribu.
Nyota, mbona huna amani? Ulikuwa unafanya nini?
Ah, wala mimi niko sawa mbona?
Kuna kitu hakiko sawa hapo. Mimi ni mtu mzima ujue.
Sasa kitu gani hicho jamani? Mbona haya mapya?
Pochi langu liko wazi. Kuna nini ulikuwa unakichunguza?
Wifi. Tumefikia huko kweli? Eh? Yaani mimi nifikia hatua mpaka ya kuchunguza pochi yako kweli?
Naomba unisikilize Nyota. Ulikolalia wewe ndiko nilikoamkia mimi. Na nilikoamkia mimi ndiko ulikolalia wewe. Sasa usitake tuingie kwenye vita yangu mimi na wewe.
Vipi, ulifanikiwa?
Hayupo. Wewe tuongee kawaida tu, hakuna shida.
Mama, kama kategesha vinasa sauti vyake.
Hana huo ujanja. Unatakiwa uwe makini sana rafiki yangu.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Yaani nusu anikamate. Na akigundua kama huu mpango ni wako, atakutimua nakwambia.
Mama, yani kuna wakati natamani hata niende polisi. Huu wanaofanya shangazi ni utekaji mama.
Usifanye hicho kitu mwanangu. Aisha unamjua, maji kubwa, maji kujaa. Asije akakugeuka bure mwanangu.
Sidhani mama kama na huo utoto mpaka leo hii. Yeye mwenyewe kwanza hapendi.
Jafari, usipende kusemea moyo wa mtu. Moyo wa mtu kichaka.
Nachanganyikiwa sana mtoto wako mimi mama.
Jafari, asante kwa kuja. Asante sana.
Usijali mke wangu. Sawa. Nipo hapa kwa ajili yako. Siwezi kukuacha ukapata shida peke yako.
Asante. Umeingiaje sasa hapa?
Hebu acha maswali mengi Aisha. Tukikuta hapo unajua balaa.
Hii ndoto inamaanisha nini jamani?